Sasa kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya maeneo yanayokumbwa na baridi kali hapa nchini, hasa katika miezi ya Julai na Agosti. Licha ya hali hiyo ya hewa, wakazi wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila kuyumbishwa. Lakini kwa kawaida biashara ya wauzaji wa mavazi mazito ya kukabiliana na baridi huwa na ongezeko kubwa wakati na msimu kama huu. Hata hivyo, mwaka huu wanasema hali ni tofauti, kwani wauzaji wanalalamikia kushuka kwa mauzo ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Margaret Kimathi anaripoti.
Katika baridi hii, wakazi wamebuni mbinu mbalimbali za kukabiliana na athari za baridi. Wengine wanavalia vifaa nzito ambazo zitaweza kuwakinga kutokana na baridi. Wengine wanajifunika blanketi wakiuza sokoni. Nimetangamana na wachuuzi wa vinywaji moto kama vile chai na pia uji. Nikaweza kuzungumza na wale ambao wanauza vifaa vya kujikinga na baridi sokoni. Tuwasikize.
Kwa sababu ya baridi, hii maguo inaenda, watu wananunua kwa sababu ya baridi, na hii siku ingine bill haikukuwa inaenda. Sasa tulikuwa tunauza bale moja wakati kulikuwa na jua, na sasa mtu anauza bale mbili wakati kuna baridi. Wakati ya jua kulikuwa hata na unauza 100, unauza 100 na 150, lakini saa hii unauza 250, 200.
Kwa saa hizi kuna baridi, lakini si kama miaka zingine, si kama last year. Nilikuwa nafungua bale mbili za sweta, saa hizi nafungua tatu, lakini sales bado ziko chini, tunajaribu kung'ang'ana. Last year sales zilikuwa juu, nilikuwa nafungua bales 4 mwezi wa Julai, 4 na 5, nilikuwa nafungua mara mbili kwa wiki. Saa hizi nafungua mara moja kwa wiki.
Tuseme kwa saizi kwa msimu wa baridi customer si wengi vile, kwa sababu wengine hawataki kutoka kukiwa na baridi. Utakuta biashara ziko chini, unakuta kama wenye sasa wanauza vitu kama socks, kofia, hao ndio utapata wanauza.
Kama chai naweza sema imepungua pungua kidogo, hata kama kuna baridi imepungua pungua kidogo, si venye tulikuwa tunapika juu tulikuwa tunapika 20s maziwa lita 20, sasa tunapika 15. Naona imepungua.
Biashara iko chini kwa ajili ya makastoma hawaonekani, lakini but chapo zinaendaenda na chai pia.
Mbali na changamoto hizi, wakazi wanaendelea na shamra shamra zao za kila siku ili kutafuta riziki. Kutoka hapa kaunti ya Nyeri, mimi ni Margaret Kimathi.